Amen, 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 amen. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, tunaomba ushirika wa damu yako juu ya hii madhabahu jioni ya leo, katika siku yetu hii, siku ya tano katikati ya wiki hii na katikati ya mfululizo wa vile ambavyo umesema na sisi, na jioni ya leo kuna jambo jipya kwenye moyo wako. Tunaomba madhabahu yako itakase hii madhabahu katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu inaonena mema kutoka mbinguni tunaiachilia juu ya hii madhabahu, kwenye anga hili, kwenye jengo hivi, kwenye hivi viti tunavyovikalia, kwenye malango ya kuingilia, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye anga lote, kwenye ardhi ya ndani, ardhi ya nje, kwenye hii sakafu. Sema, e Bwana, tunaiachilia damu ya Yesu inaonena mema, damu ya Yesu inaonena mema, tunaiachilia juu ya madhabahu, juu ya madhabahu, kila aina ya uovu, kila aina ya unajisi, kila aina ya vita, kila aina ya matamko yaliyonenwa na nguvu ya miungu kwenye ulimwengu wa roho. Sema damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikaondoe kila uzito, kila uzito juu ya hii madhabahu, kwenye anga hili, kwenye ardhi hii, kwenye eneo hili, juu ya hii sakafu. Damu ya Yesu kwenye malango yote ya anga hili. Lango la mashariki tunaachilia damu ya Yesu, lango la magharibi tunaachilia damu ya Yesu, lango la kusini tunaachilia damu ya Yesu, lango la kaskazini tunaachilia damu ya Yesu juu ya hii madhabahu. Damu ya Yesu tunaiachilia, tunaiachilia, asante, tunaiachilia, tunaiachilia, tunaiachilia. Anza kuachilia sasa, inua mikono yako juu, omba kwa kumaanisha, itia damu ya Yesu Kristo, itia, ndio, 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 ndio. Hiyo damu inashuka kwa kiwango ambacho unamaanisha ndani yako. Baba waria kasanta ya basete rababa siki kiki ya mando ropoko siki kiliandorobo siki. Hatuna kingine tunachokialika juu ya hii madhabahu isipokuwa ni damu yako. Hatuna kingine tunachokialika juu ya hii madhabahu isipokuwa ni damu yako. Wanao wamekusifu, wanao tumekuinua, wanao tumekutukuza. E Bwana, tunazilaki hizo sifa, tunazilaki sifa za kukuabudu wewe, sifa za kukutukuza wewe, sifa za waimbaji mahali hapa. Tunanyunyiza na damu ya Yesu juu ya madhabahu, kwenye sakafu hii, kwenye viti, kwenye anga, kwenye ardhi, lango la mashariki, lango la magharibi, lango la kusini, lango la kaskazini. E Bwana, tunamimina damu ya Yesu mashariki, tunamimina damu ya Yesu magharibi, tunamimina damu ya Yesu kusini, tunamimina damu ya Yesu kaskazini, tunamimina damu ya Yesu magharibi, kila mahali hiyo damu ya Yesu Kristo tunaiachilia, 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 tunaiachilia kila uzito, kila uzito, kila uzito kwenye anga. E Bwana, huo uzito kaondoke. Endelea maanisha, ninawapenda watu wachache hapa wanajua anafanya kitu gani. Mimi na damu ya Yesu, mimi na damu ya Yesu. Rapapapapapa ripopopopo rikorobobosiki rikandarabasiki rikondorobosiki rikondarabasaka rapokosiki rikondorobosiki. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu tunaiachilia, tunaiachilia, tunaiachilia. Anga lifunguke, mbingu ziwe wazi, ondoa kila aina ya giza, kila aina ya uzito juu ya madhabahu, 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 juu ya madhabahu. Shatabayato roposiki rikosata reboshete rikandarabasaka rikondarabasiki rikondarabasiki. Ndio, ndio, usichoke, endelea, usichoke, endelea, iachilie damu, endelea. Kumbuka kile tunachokifanya kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinaachiliwa. Mashete ri sata ro sete ri kandaraba, damu ya Yesu imiminike. Ndio, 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 ndio. Achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tukuze Bwana Yesu kwa makofi, haleluya. Mwadhimishe kwa makofi na vigelegele. Wamama wako mahali hapa, Mungu amekupa karama ya kigelegele. Piga kigelegele kwa Bwana Yesu anayestahili. Raboshete ri mashata robosiki. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Ongeza sauti, Bwana Yesu, ninasimama tena na damu yako inaonena mema, damu yenye nguvu, damu yenye nguvu. Sema kwa damu ya Yesu, kila mahali ambapo nafsi yangu imeshikiliwa kwenye ibada yoyote, kwenye vikao vyovyote, kwenye maneno yoyote, kwenye mapambano yoyote, sema jioni ya leo, ongeza sauti, jioni ya leo, hiyo nafsi ninainyang'anya kwenye mikono ya miungu kwa damu ya Yesu. Hiyo nafsi ninainyang'anya kwenye mikono ya mizimu kwa damu ya Yesu. Ninainyang'anya kwenye mikono ya miungu kwa damu ya Yesu. Kila mahali nafsi yangu ilipokamatiwa jioni ya leo, ongeza sauti, jioni ya leo, jioni ya leo, nafsi yangu ninaiita kwa damu ya Yesu popote ilipo, nafsi yangu njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye vikao vya maadui, nafsi yangu itoke, itoke kwenye mikono ya madhabahu za ushirikina, nafsi yangu itoke kwa damu ya Yesu. Sema naita, njoo, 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 njoo. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Unajisikia kuchoka, kuchoka, unasikia ugonjwa, unasikia hali ya udhaifu, endelea kuita. Ita nafsi yako, ita nafsi yako, ita nafsi yako kwa damu ya Yesu. Usitumie kitu kingine, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu juu ya watesi, juu ya miungu, juu ya madhabahu za kiganga, za matambiko, kila walichokifanya ofisini kwako, walichokifanya kwenye biashara yako, walichokifanya mahali popote, kuiteka nafsi jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, rapapapapapa ropopopopopo rikorororosiki. Ndio, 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 endelea, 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 kwenye mapango, kwenye mauti, kwenye makaburi, itoke, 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 itoke. Fire, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ita, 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 ita nafsi yako, ita ufahamu wako, ita nafsi yako, ita ufahamu wako, ita kila kitu. Usishughulike na kitu, hata kama kuna mtu anatembelewa, wewe shughulika na vitu vyako, shughulika na vitu vyako, shughulika na vitu vyako. Ita, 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 ita kwenye mauti, kwenye mauti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Yes, yes, ndio. Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu. Father, we love you. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana. Kanda raba saka. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Ongeza sauti kama mwana wa Mbezi Luis. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninasimama tena na damu yako, na damu yako inayonena mema, damu ya thamani, damu yenye nguvu, ninaiachilia juu ya uzao wangu, watoto wangu popote walipo, wakiwa mashuleni, wakiwa kazini, wakiwa nje ya nchi, mahali popote, mikoani popote walipo, ninasimama na damu ya Yesu Nafsi zao, paza sauti, sema nafsi zao ninazinyang'anya, nazinyang'anya kwenye mikono ya adui, ninazinyang'anya kwenye mikono ya adui. Sema kila ubaya ulioinuliwa juu ya familia yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninazikomboa hizo nafsi kwa majina yao, kwa majina yao ninawanyang'anya, ninawanyang'anya kwa damu ya Yesu, ninawanyang'anya kwa damu ya Yesu, ninawanyang'anya. Endelea, nyang'anya, endelea, endelea. Fanya na kitendo cha imani, acha kushangaa, fanya na kitendo cha imani ya kwamba nanyang'anya uzao wangu, ninanyang'anya popote walipokamatiwa. Pengine wameshikiliwa mahali hawajui, pengine hawako ibadani kama wewe, pengine hawezi kuomba kama wewe. Fanyika msaada, fanyika msaada wa kuwakomboa, wa kuwatoa, wa kuwafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninanyang'anya uzao wangu, ninakomboa uzao wangu kwa jina la Yesu. Nafsi ya mke wangu ninaikomboa, ninaikomboa. Nafsi ya watoto wangu ninaikomboa, ninaikomboa. Fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninanyang'anya, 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 ninanyang'anya uzao wangu wote, ninaukomboa kwenye mikono ya mizimu, magonjwa, roho za ajali, mauti, uharibifu. Fire, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo. Inakomboa, inakomboa, inakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Father, we worship you. Peke yako Bwana, peke yako Bwana. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Nataka umaanishe wewe uliyekaa, kama unaweza kusimama, be connected, simama tu, usichukulie kawaida. Hujui tunamalizaje. Kwa hiyo tumia fursa hii ya neema ambayo Mungu ameachilia. Najua wengine nguvu za Mungu ziko juu yao, kwa hiyo ninajua vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini kama unaweza kusimama, hujui tunamalizaje, tumia muda huu. Kwa nini Roho Mtakatifu ametupa hii neema? Itumie. Sema Bwana Yesu, nataka twende kwenye eneo la uchumi. Sema Bwana Yesu, ninasimama na damu yako inaonena mema, damu yako inaonena mema, yenye nguvu, inayofanya vita na kila tamko na kila neno lililosimamishwa juu ya uchumi wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu. Sema kwa damu ya Yesu, kila neno, kila tamko, tamko la mauti, tamko la mauti lililoinuliwa kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, sema napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye ile kazi, pale ofisini, kwenye ile biashara, kila mauti, kila uharibifu, kila tamko lililoinuliwa katika ulimwengu wa roho, damu ya Yesu naipeleka ikang'oe lile tamko la mauti, lile tamko la uharibifu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka, anza kupeleka, anza kupeleka. Omba kwa habari ya pale kazini kwako, kwa habari ya biashara zako, kwa habari ya miradi yako, mapeleka damu ya Yesu. E Bwana, jioni ya leo tunasimama na damu yako inaonena mema, inaotuponya, ikapigane, ikashindane, ikashughulike na kila aina ya vita, na kila aina ya mapambano, uharibifu kwenye lango la uchumi, uharibifu, tunapeleka damu ya Yesu, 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 tunaachilia damu ya Yesu kazini, kwenye biashara, kwenye miradi, peleka mpaka kwenye miradi yako, peleka kazini kwako, peleka kwenye biashara zako, peleka kwenye miradi yako, peleka kwenye uchumi vyako. Kila tamko lilotamkwa la hasara, la mauti, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka, peleka, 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 peleka. Hiyo damu ya Yesu iende, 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 iondoe matamko ya mauti, matamko ya hasara, iondoe kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ni wewe unayepigana, Baba ni wewe unayeshindana, Baba ni wewe unayepigana. Tusaidie kwa damu ya Yesu, tusaidie kwa damu ya Yesu, tusaidie kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi, makofi mengi na vigelegele.
Mungu asikie kwamba kuna watu Mbezi Luis wamekuja kumwabudu jioni ya leo. Ongeza, acha makofi ya kuchoka choka, peleka makofi yanayoeleweka, peleka na vigelegele vinavyoeleweka. Anastahili. Yes. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, inapeleka damu yako. Nataka tupeleke damu. Wakati nikiomba hapa nimesikia habari ya moyoni, kusikia sauti nasema waongoze watu. Kuna watu wako hapa milango yao imefungwa kabisa, imekamatwa kabisa. Inawezekana ni kwenye uchumi na vitu vingine. Sasa tunapeleka damu kwenye hivyo vifungo, kwenye hivyo vilivyofunga, kwenye hivyo vinavyozuia, kama ni matamko ama ni ibada nyingine iliyofanyika, Mungu aingilie kati. Sema amen. Kanisa sema amen. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, damu yako ni ufunguo tosha wa kufungua vile ambavyo vimefungwa vya kwangu katika ulimwengu wa roho. Na jioni hii inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu kwenye malango yangu katika ulimwengu wa roho. Malango yaliyofungwa jioni ya leo yakafunguliwe katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimesimama katika ulimwengu wa roho kwenye malango, roho ya uchawi, roho ya ushirikina, roho ya matambiko, matamko yaliyopeleka mauti kwenye malango yangu ya uchumi, kwenye malango ya kiroho, kwenye malango ya maombi, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote iliyokausha hali ya kuomba ndani yangu, damu ya Yesu inaipeleka kwenye malango yangu ya kiuchumi, kwenye malango yangu ya kibiashara, kwenye malango yangu ya kielimu, kwenye malango ya afya. Napeleka damu ya Yesu kwenye lango la uchumi, napeleka damu ya Yesu, ninaipeleka hiyo damu ikashughulike na kila silaha na kila vita. Anza kupeleka, anza kupeleka, anza kupeleka kule kwenye vyombo, mtusaidie kupeleka, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Endelea kupeleka, iambie damu ya Yesu Kristo ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati. Kila lango lililofungwa, kila lango lililokamatwa, kila lango lililokamatwa, tunapeleka damu yako. Ee Bwana, ifungue milango yetu, ifungue vitu vyetu, ifungue njia zetu, ifungue kila kona. Baba wa rehema, kila mauti iliyokaa kwenye malango, matamko yaliyokaa kwenye malango, uzito, malango ya hii madhabahu, malango ya hii madhabahu ya Mbezi Luis, tunamwaga na damu ya Yesu, tunamwaga na damu ya Yesu. Hiyo damu ikatupiganie, hiyo damu ikatupiganie, itupe kibali, itusaidie, itupiganie kwa jina la Yesu. Tunaiachilia, tunaiachilia hayo malango yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi. Uzito wote ulioko, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu makofi. Umenisaidia, praise team, umenisaidia. Twende praise team, umenisaidia, umenirehemu.
Umenisaidia Yesu,
Yes, umetusaidia jioni ya leo. Tunakupa sifa wewe.
umenisaidia, ndio Bwana, umenisaidia Yesu,
Peke yako
umenisaidia,
umenisaidia Yesu, umenisaidia,
we Yesu, Bwana umenisaidia,
umenisaidia Yesu,
umenisaidia Bwana, umenisaidia,
umenisaidia Yesu,
umenisaidia Bwana, umenisaidia.
Kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Asante Praise, Mungu awabariki. Naomba tuketi wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi tena ya jioni ya leo, na Mungu ametupa neema kidogo ya maombi. Wakati nimefika madhabahuni nikasikia hicho kitu, na namshukuru Mungu kwa kile ambacho amekiachilia kwa ajili ya kutupeleka kwenye kile alichokusudia katika hatua ya kwanza ya kuomba kwetu. Kwa wale ambao tumekuwepo, tunaendelea na kipengele chetu kile cha maombi, na tulikuwa kwenye kipengele cha pili cha maeneo yanayoweza kufungwa na nguvu ya tamko linapoachiliwa juu ya mtu. Maeneo yanayoweza kufungwa. Kule kwenye vyombo mtusaidie kweli, leo kulikuwa kumetulia vizuri sana. Kwa hiyo naomba mturudishe pale pale pa kwanza, kulikuwa kumetulia vizuri kweli kweli. Maeneo yanayoweza kufungwa na nguvu ya tamko linapoachiliwa. Zungumza kipengele cha pili cha eneo mojawapo ambalo likiachiliwa hilo eneo linafungwa, na ambalo ni eneo linalohusiana na maisha ya mwanadamu katika kufanikisha mambo yake, kipengele kile cha majira. Na tukapita hapo tukaona vitu vingi na tulitafsiri vitu vingi kutoka hapo kwa wale ambao tulikuwepo. Na jioni ya leo nataka tuende kwenye kipengele kinachozaliwa kutoka hapo kwenye hicho kipengele kinachosema dalili na viashiria vya majira yaliyovurugwa ndani ya mtu kupitia tamko. Dalili na viashiria vya majira yaliyovurugwa ndani ya mtu kupitia tamko. Dalili na viashiria vya majira yaliyovurugwa ndani ya mtu kupitia tamko. Dalili na viashiria vya majira yaliyovurugwa ndani ya mtu kupitia tamko. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza, andika. Ni kuona unakutana na upinzani mkubwa ama vikwazo vikubwa katika maeneo yafuatayo. Ni kuona unakutana na upinzani mkubwa ama vikwazo vikubwa katika maeneo yafuatayo. Ni kuona unakutana na upinzani mkubwa ama vikwazo vikubwa katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza A, eneo la uchumi. Eneo la uchumi. Eneo la uchumi. Na ile eneo la uchumi nimeligawanya katika maeneo makubwa manne. Uchumi kwa maana ya kazi, kwa maana ya ajira. Uchumi kwa maana ya biashara. Uchumi kwa maana ya ufugaji. Uchumi kwa maana ya kilimo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili B, eneo la elimu. Nataka niweke alafu nianze kufafanua kuanzia hapa. A, eneo la uchumi nimesema. B, eneo la elimu. C, eneo la ndoa na mahusiano. Na D, eneo la utumishi. Eneo la utumishi. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili, mlango ni ule wa 19. Tuanzia kutafsiria pale. Wafalme wa Pili mlango ni ule wa 19.
Mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Wafalme wa Pili mlango ni ule wa 19 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Biblia inasema, ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa nabii Isaya mwana wa Amos. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari na kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, wale ambao tulikuwepo siku ya jana, tulizungumza kipengele cha majira, na katika kuzungumza kipengele cha majira tulipita katika mambo mengi na sitaweza kuyarudia kwa sababu ya pale ambapo jioni tunatamani angalau kupata kipengele cha siku na hatimaye kuhitimisha kwa maombi. Lakini kilikuwa ni kipengele chetu cha pili cha mojawapo ya maeneo ambayo yanaweza yakafungwa mara baada ya tamko kuachiliwa juu ya mtu. Eneo la kwanza ambalo tulikuwa nao tulizungumza kwa habari ya mbingu na ardhi za mtu. Lakini eneo la pili tukazungumza kwa habari ya majira sahihi ya mafanikio ama ya kufanikiwa kwa mtu ambayo Mungu aliyaweka ndani ya huyo mtu. Na jana kwenye hichi kipengele tulizungumza sana hapa, tukaona namna ambavyo kibibilia na kiroho majira ni mlango. Na tukaona majira ni mlango unaohusika na mipango na malengo ya mtu na maono ya mtu pamoja na ndoto alizo nazo, lakini na makusudi ama kusudi aliloumbiwa mtu maishani mwake na Mungu. Kwa hiyo tukaona huu mlango ukishafungwa, huu mlango ukishakamatwa, huu mlango ukishaharibiwa, kinachotokea ni hiki ya kwamba kile alichonacho mtu ndani hakiwezi kikatokeza kwa wakati, na mahali pengine kinaweza kikatokeza lakini kwa kuchelewa, kwa sababu tayari mahali pa kupitia palikwisha kuharibika ama palikwisha kuharibiwa. Na tulipita hapo tukaona namna ambavyo Mhubiri anatuambia ya kwamba kila kitu kina majira yake na kina wakati wake ambao Mungu alikiumbia. Na tukaona namna ambavyo Ibrahim alipokuwa katika harakati za kuelekea safari ya kuyaishi maisha ama kuishi ndoto ambazo Mungu aliweka ndani yake, alipata gharama kubwa sana, kwa maana ya kwamba alichukua muda mrefu, kwa sababu tayari majira yake ya kile ambacho Mungu alimwahidia yalikwisha kuharibiwa, yalikwisha kuvurugwa, na Mungu ikabidi achukue hatua ya kumwambia atoke kule alikozaliwa, kule kwenye chimbuko lake, kwa sababu ni mojawapo ya eneo ambalo lilihusika kuharibu na kuvuruga ndoto, maono, makusudi na malengo na mipango ambayo Mungu alimuumbia aishi kwenye maisha yake. Na tayari kwa sababu walikuwa ni watu walioasi, ni watu ambao walimkosea Mungu. Ukisoma kule kwenye kitabu cha Yoshua, anaelezea vizuri kwenye Yoshua 24 mstari wa kwanza hadi wa 3, namna ambavyo walikuwa watu wa kuabudu miungu, namna ambavyo walikuwa watu wa kutambika. Ndipo Mungu anamtokea, anamwambia ondoka. Maana yake kama walikuwa wanaabudu miungu, tayari walikuwa na tamko la Mungu la hukumu kwamba wameasi, wameenda kinyume na amri, kwamba Mungu amesema wasiabudu miungu, wao wakaabudu. Na baada ya kuabudu walipokosea, maana yake Mungu aliachilia tamko la kuzuia kufanikiwa kwao sawa sawa na mpango wa Mungu kwenye maisha yao. Lakini tukaona namna ambavyo Adamu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, ambaye aliumbwa kwanza kabla ya wanadamu wote, naye mara baada ya kukosea, mara baada ya kushindwa kutii amri za Mungu, tunaona akitolewa kwenye bustani ya Eden. Maandiko yanasema kwamba baada ya Mungu kuachilia hukumu juu yake, anasema huyu mtu anajua kila kitu sasa.
Kwa hiyo anaweza akarudi tena hapa akachuma tunda kwenye ili bustani akala, akarejewa na ule ufahamu wa kwanza. Na kwa sababu tumeshamhukumu, tumuondoe. Maandiko yanasema kwamba atoke bustanini aende kwenye ile ardhi ambayo mimi nilimfinyanga akalime huko. Maana yake kulikuwa na tofauti kati ya bustani ya Eden na mahali ambapo yeye aliasilikia ama aliumbiwa, kwa maana ya tofauti ya ardhi iliyotumika kumuumba na tofauti ya mahali alikuwa anaishi kunakoitwa bustani ya Eden. Nilipokuwa nafuatilia neno Eden maana yake nini, niliona kitu cha ajabu sana, kwamba Eden ni mahali patulivu palipobeba uwepo wa Mungu ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Eden ni neno lenye tafsiri ya paradiso. Maana nyingine, maana yake paradiso ndani yake. Kwa hiyo Adam na Eva walipowekwa bustani ya Eden, waliwekwa mahali ambapo pamebeba jumla ya uwepo wa Mungu, pamebeba ukamilifu. Wale waliokuwepo siku ya jana tulipokuwa tunatafsiri neno milele, tuliona neno milele ni utoshelevu wa kimungu ndani yake. Kwa hiyo alikuwa anaishi ndani ya utoshelevu. Alipokosea alinyang'anywa, akahamishwa kwenye utoshelevu, akahamishwa paradise, akahamishwa kwenye Eden, mahali penye uwepo wa Mungu, akapelekwa mahali ambapo hapana uwepo wa Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tutakubaliana pamoja, wale ambao tunafahamu na wale ambao kidogo umepata neema ya kujua uwepo na ukaishi kwenye uwepo. Wakati mambo yako yakiwa kwenye uwepo, ndani yako una utulivu, una mahangaiko. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna utulivu. Wale ambao yumkini Mungu amekupa neema, umeokoka na unaomba, unajua namna ambavyo unapopata neema ya kukaa ndani ya uwepo, kuna aina fulani ya raha ambayo kwenye dunia huwezi kuiona ile raha, lakini ukiwa ndani ya uwepo, kwa wale ambao wameokoka na wanajua kitu cha kuomba na wame experience habari ya uwepo wa Mungu, kuna aina fulani ya raha, kuna aina fulani ya utulivu, kuna aina fulani ya uhakika, kuna aina fulani ya ujasiri ndani yake ya kwamba naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake uko ndani ya uwepo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipokosea, cha kwanza alichoanza kupoteza, alipoteza Eden kwenye maisha yake. Alipoteza uwepo ambao ndio uliokuwa suluhu ya kila kitu kwenye maisha yake. Uwepo ambao kama ingetokea wakagombana na mke wake, ule uwepo ungeweza ukafanya suluhu. Lakini vile vile wakati wakiwa kwenye uwepo, maana yake kulikuwepo hakuna mlango wa ugomvi, hakuna mlango wa kugombana, kwa sababu kwenye uwepo kuna utoshelevu wa kila kitu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji mko hapa, ninyi mnaweza mkawa mashahidi. Saa neema ya Mungu ikiwa juu yenu kama kwaya, kama waimbaji, hata kuimba kwenu nyinyi wenyewe, hata msiposikia mtu aliyetoa neno la kuwasifia kwamba mmeimba vizuri, mnie wenyewe mnajiridhisha wazi ya kwamba kwa kweli tumeimba vizuri. Lakini saa mmeondoka kwenye uwepo, kama imetokea kugombana, imetokea hakuna maombi, hakuna mazoezi, ninyi wenyewe mkikosea hamuhitaji kutafuta mtu wa kuambia ya kwamba mmekosea. Yaani automatic unafahamu ya kwamba tumekosea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwepo wa Mungu unamshuhudia mtu. Ndio maana anasema katika waraka wa Yohana ya kwamba ile kweli ikiwemo ndani yenu itawashuhudia habari ya dhambi na habari ya uovu. Maana unapewa kujua. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara baada ya watu hawa walipokosea Adam na Eva, kilichotokea katikati ya maisha yao, walinyang'anywa Eden kwenye maisha yao. Eden kwa maana ya paradise, Eden kwa maana ya uwepo wa Mungu ndani yao, utulivu wa Mungu kwenye maisha yao. Kwa wanaishi maisha ya kukimbia. Unapoona tunaishi maisha ya kukimbia, tunatafuta amani, tunatafuta kufanikiwa kwa nguvu ama kwa jitihada nyingi, kwa sababu kuna kitu ambacho tumekimiss kwenye maisha yetu. Uwepo ukirudi, hatutatafuta kwa kutumia nguvu kubwa. Angalia maana baada ya uwepo kutoka, angalia lile neno baada ya Adamu kupoteza uwepo, wewe unayesinzia, angalia Angalia, baada ya Adamu kupoteza uwepo, anaambiwa utakula kwa jasho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijakosea eti waliokuwa wanasinzia wapo, ndio maana nikawashtua wanaibiwa. Amen. Saa ya maombi walikuwa wako vizuri kweli na ngumi walikuwa wanarusha. Sasa kwenye neno shetani anataka kuambia mtapata maarifa. Sasa utapata kwa jina la Yesu aliye hai. Angalia, anaambiwa utakula kwa jasho. Kabla ya kuachanishwa na uwepo, alikuwa anakula kilaini bila kutumia mabavu, bila kutumia nguvu nyingi. Na ndicho ambacho tunang'ang'ana. Na jana nikakwambia ndicho kilichotufanya tuwepo mahali hapa kila siku jioni, tukutane na Mungu, atupe maarifa, atupe ufahamu, kwa sababu ile neema inaporudi ndani yetu inaturejeshea wepesi kwenye kila eneo la maisha yetu. Kuna mtu nasema naye kweli? Kwa hiyo nimesema dalili na viashiria vya majira yaliyovurugwa ndani ya mtu kupitia tamko linapoachiliwa, liwe ni la Mungu ama liwe ni la watu. Jambo la kwanza nimekuambia ni kuona unakutana na upinzani mkubwa ama vikwazo vikubwa katika maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza katika eneo la elimu, kumradhi, eneo la uchumi ambalo nimeligawanya katika maeneo makuu manne: kazini kwa maana ya ajira, biashara kwa maana ya biashara, ufugaji kwa maana ya mradi wa ufugaji, kilimo kwa maana ya mradi wa kilimo. Siku zote majira yakishavurugika kazini kwako, ndio maana sisi unaweza kusema tunaomba kazi, maana yake hawana kazi, maana yake mlango unafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale ambao wako kazini, yani anafanya kazi kwa ugumu, anafanya kazi kwa uzito. Wengine wanafanya kazi ile ile, wanapokea mshahara ule ule, na wengine wanapokea chini ya kiwango chake, wanafanya mambo makubwa sana. Lakini yeye anapokea, lakini pamoja na kwamba anapokea mshahara mkubwa kuliko mfanyakazi mwenzake, haoni anachokifanya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mbezi Luis, Bwana Yesu asifiwe. Majira ni lango moja la muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Likivurugika linavuruga vitu vingi. Nilikwambia siku ya jana, linavuruga mifumo ya mafanikio kwenye maisha ya mtu kabisa. Kwa hiyo huyu mtu nazungumza kipengele cha kwanza, akiwa kwenye eneo la uchumi, kwa sababu huu mlango ulishavurugwa, majira yalishavurugwa, yani atatumia nguvu kubwa, lakini kufanikiwa kwake ni kwa taabu, kwa kuumia sana, kazini, kwenye biashara, ufugaji na kilimo, kama ana kamradi ka kulima, kama ana ufugaji. Wengine wataenda shamba, watatumia gharama ndogo, watavuna. Hezekia anasema, mfalme, watoto wa tayari na kuzaliwa, lakini hapana nguvu za kuwazaa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Adam alipokosea, cha kwanza kilichopigwa, wale ambao tulikuwepo Jumatatu kwenye ile habari ya Kaini, cha kwanza kilichopigwa ndani ya Adam ambacho nimekuambia, moja, alipoteza, alinyang'anywa uwepo Eden, alinyang'anywa kwenye maisha yake. Na ndio maana Mungu akasema tuweke malaika wa kulinda asirudi. Sasa uwepo, moja wapo ya kazi ya uwepo wa Mungu ndani ya mtu ni kumrahisishia kufanya vile anavyovifanya vifanyike kwa wepesi na kwa urahisi. Kweli naongea na mtu? Hebu mnipungie kama naongea na ninyi wote mlioko hapa. Haya, mpigie Bwana Yesu makofi kama kweli tunaelewana lugha. Moja wapo ya kazi ya uwepo ndani ya mtu ni kumrahisishia kufanya vile avifanyavyo kwa wepesi na kwa urahisi. Ndio kazi ya uwepo. Nikiwa madhabahuni hapa ili nifanye ninavyovifanya, alafu watu wanielewe, watu wapone, watu wafunguliwe, watu wakutane na Mungu, ninahitaji neema ya uwepo, kwa sababu sihitaji kutumia nguvu zangu. Wapendwa wana Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye biashara yako, ndio maana watu wengine wanaenda kwa mganga kutafuta irizi la kuvuta wateja.
Sisi tunaomtumainia Mungu hatutafuti irithi. We need the presence of God. Tunapopata uwepo wa Mungu ndani yetu, hata kama watajipanga 10 wenye irithi hapa, wewe utauza, nyumba zako zitapangwa, zitapata wateja, kwa sababu uwepo wa Mungu uko juu yako. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Pigieni Bwana Yesu mpaka hapo makofi, mmeelewa mpaka hapo. Jambo la pili, eneo la elimu ambalo nimelizungumzia, mojawapo ya kujua ya kwamba lango la majira ya familia kwenye elimu lilishavurugwa. Dalili hiyo namba 2 ni kuona ugumu kwenye elimu. Anasema ni kuona upinzani mkubwa na vikwazo vikubwa kwenye eneo la elimu. Unajitahidi na kujitahidi, unapeleka na tuition na kupeleka na tuition, unarudia na kurudia. Sasa mlango ulishafungwa, unatumia nguvu kubwa sana kukipata unachokitaka. Kuna mtu anasema naye wana wa Mungu. Najua mnasikiliza na kuandika. Kwa hiyo mnisamee nikiwauliza maswali, sina nia ya kuwakosesha kuandika kile ambacho Roho Mtakatifu anakupa, ila nataka kuelewa kama unaelewa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama majira ya lango la elimu hayakuvurugwaga kwenye familia, mtasoma wala hamna shida. Hamtatumia nguvu kubwa kuitafuta elimu. Hutatumia nguvu kubwa kulazimisha watoto. Ukiona unawalazimisha, hata kama sasa hivi ndo wanaanza kusoma, uelewe huko kwa mababu na mabibi na mashangazi na wajomba kuna kitu kilishakwisha kufanyika. Leo wala haendi mbali kama wale ambao tulisoma vijijini, ulikuwa unaenda kilomita kadhaa ndio ufike shuleni. Leo wanasoma mpaka kitu kinachoitwa international. Leo wanasoma English medium, anachukuliwa hapo nje, lakini kwenda lazima umtanganyie na vitumbua, umtanganyie na maandazi ndo aende. Uwe na uhakika ya kwamba kuna shauku haipo ndani, iling'olewa, iliibiwa, ilivurugwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ili aweke bidii nyingi, sio vibaya. Lazima umwandae saikolojia kwamba nitakupa zawadi hii, nitafanya hiki. Yani unatumia ushawishi mwingi ili kumfanya apende elimu. Jua hicho unachomlazimishia, kuna mlango wake umefungwa katika ulimwengu wa roho, hakina nafasi. Ili kiwe na nafasi, lazima utumie jitihada kubwa. Kuna mtu amenisikia? Bwana Yesu asifiwe. Eneo la tatu C, eneo la tatu C, eneo ambalo tumekwisha kuliandika, eneo la ndoa na mahusiano. Dalili mojawapo ya kutaka kujua ya kwamba unatoka kwenye familia ambayo inawezekana aidha kuna tamko, tamko lile ni la Mungu ama ni la watu, sababu linaweza likawa la Mungu, tena linaweza likawa liko mara mbili, linaweza likawa la Mungu na la watu vile vile. Kwa mfano, hiyo familia iliharibu ndoa za watu. Kama iliharibu ndoa za watu, huyo mume wa mtu uliye naye leo, ujue ya kwamba kuna mke anayeumia na watoto. Kama anaumia na watoto, usitegemee kwamba yeye ni malaika kwamba hawezi kusema neno. Ananong'ona, anaongea na analaani kimya kimya na anatoa na sadaka madhabahuni kwa ajili yako. Tayari linatengenezeka tamko. Akija bosi mkuu anayeitwa Mungu sasa, akiangalia tena kwamba akikuangalia anakukuta namna unapomtesa huyo mama. Mama ameshasema cha kwake, anakuja bosi mkuu anayeitwa Mungu, anakazia hukumu kwamba hawa wana adhabu kwa sababu ya kusambaratisha ama kunyang'anya amani kwenye ndoa za wengine. Sasa alifanya babu, alifanya bibi, ndiye ametamkiwa, ndiye amenenewa hilo neno. Dalili moja wapo ni kwamba kizazi kitakachofuata baadaye wataishi kwenye mahangaiko, wataishi kwenye mateso, wataishi kwenye hali ya kukosa utulivu. Nimeweka vitu vile, ndoa na mahusiano. Haya mahusiano, dalili mojawapo, unashangaa una haki zote za kuolewa na kuoa, lakini havitokei. Kumbe mlango umefungwa, kwa sababu ili uolewe lazima mlango uwe wazi. Sema amen. Kanisa sema amen. Unakaa kweli na wachumba, sio kwamba upate, unapata, Lakini angalia changamoto iliyoko sasa, sababu wewe ni mtu ambaye umetoka kwenye nyumba, kwenye familia, kwenye kizazi ambacho kimenenewa, ambacho kimetamkiwa, kinatembea kikiwa chini ya adhabu, chini ya hukumu. Utawapata, lakini wakukudanganya. Ukijitahidi zaidi unakutana na balaa lingine, unakutana na mume wa mtu, unafikiri ni mume ambaye hajaoa, kumbe ameshaoa. Mwisho unakuja kujua una ujauzito na una mtoto wake. Hali inakuwa mbaya zaidi. Jambo la nne D ambayo nimeshalisema pale, eneo la utumishi. Ukitaka kujua vile vile kwamba inawezekana ninyi ni nyumba ya utumishi, Mungu ameweka ulawi kwenye familia, ameweka ulawi kwenye familia, ameweka ukuhani kwenye ukoo wa kwa Mushi, wa kwa Nkia, ameweka kwenye ukoo wa kwa Masi, ameweka ukoo sijui wa kwa nani, wa kwa Lema. Ni nyumba ya makuhani, ni nyumba ya Walawi. Lakini ukiona huo ulawi unakwenda kwa kusuasua, yani ni mateso. Watumishi wengine wanakimbia, mambo yao yanaenda spidi, wanafanya hivi naenda, utumishi unakimbia. Lakini ulawi wa kwako, ukuhani wa kwako unasuasua. Unahitaji kurudi kule ulikotokea, kuchunguza, kutafuta kuna end break gani, kuna barrier gani ambayo inazuia. Maana yake tayari Mungu alisha watunuku ukuhani, alishawatunuku ulawi, lakini unasimama kwenye praise team, wengine wanafanya, yani wengine wakisimama unaona namna ambavyo wanafanya vizuri, wanagusa watu, wanasimama, uwepo unashuka, unaona spidi ya kile walichokibeba inavyoenda. Lakini kwako wewe unatumia nguvu kubwa sana ili ueleweke, ili ufanye kile cha Mungu. Kiroho kuna tayari mlango uliokwisha kufungwa ambao unaitwa majira. Ule mlango ukishafungwa, dalili hiyo lazima iwepo. Nani anasema? Hezekia anasema watoto wa tayari na kuzaliwa. Watoto, lugha ya Hezekia si watoto watoto tumbo la uzazi la mama, watoto katika tumbo la kiroho, watoto kwa maana ya mawazo, maono, ndoto nzuri walizonazo. Mtu ni plana mzuri, ana uwezo wa kufanya hiki na kile, lakini pamoja na kwamba ana uwezo wa kufanya, kwa sababu mlango ulishafungwa, anawaza, lakini anachokiwaza akileti kwenye matendo. Anabaki tu anasema nitafanya, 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 nitafanya. Nilikwambia siku ya jana, ili gorofa unaloliona mahali hapa ni picha ya jengo iliyokuwa ndani ya moyo wa mtu kwanza, anaitwa architecture. Baada ya hapo akaileta kwenye karatasi. Baada ya hapo akaipeleka sokoni, wakainunua wanunuzi. Baada ya hapo akaja mtu anaitwa engineer, akaanza kuisoma na hatimaye ikaanza kuingia kwenye utekelezaji kwa maana ya kujengwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kiroho na kibibilia vile vile, kila mwanadamu ana aina ya maono. Amen. Sasa maono yaliyoko ndani yake ili yatokee yanahitaji kitu kinachoitwa mlango. Mlango unaoitwa majira. Siku ya juzi nilikuambia ya kwamba inahitaji kitu kinachoitwa ardhi na mbingu. Lazima ardhi na mbingu zimsaidie huyu mtu. Maandiko anasema yule mwanamke alipokuwa anataka kuzaa, joka lile kwenye Ufunuo ngapi ile? Ufunuo 12. Joka lile lilipokuwa linapambana naye, maandiko anasema ardhi ikamsaidia ule mwanamke, ikafunua kinywa chake, kwa sababu lile joka lilimwaga maji mengi ili limchukue mtoto. Ardhi ikafungua kinywa chake, ikayameza maji, mama akawa salama na mtoto akawa salama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kibiblia, ardhi na mbingu vina ushirika mkubwa sana. Ndio maana kuna watu waliomiliki maeneo na maeneo, kuna watu wanaofanya vitu vingi sana wakiwa hapa Dar es Salaam, na wengine hawajazaliwa hapa, wengine wamezaliwa hapa, lakini hatuwezi kufanya, na si kwa sababu hatuna hela, lakini kwa sababu hakuna spiritual connection kati ya ardhi na mbingu ili vitu support.
Umetoka nyumbani ulikotokea, tayari una tamko ambalo lilikwisha kukuseparate na ardhi. Liko neno ambalo lilikwisha kuninyima mawazo mazuri nilionao yakizaliwa. Hezekia anasema watoto wa tayari na kuzaliwa, lakini hapana nguvu za kuwazaa. Usisahau tulikotokea. Adamu alipofukuzwa Eden, alipoteza paradise, alipoteza uwepo. Kazi mojawapo ya uwepo ni kusupport, ni kuwezesha ndoto, mawazo nilionayo, ulionayo kutokea na kuwa kitu halisi kwa ajili ya maisha ya familia na kwa ajili ya jamii. Kuna mtu nasema naye? Kanisa, kuna mtu nasema naye? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu wa Mbezi Luis, wapendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ukitaka kujua ya kwamba kuna majira yaliyovurugwa ndani ya mtu kupitia tamko la Mungu, tamko la watu, liwe kwa wema ama kwa ubaya. Kwa hiyo pia ujue kutofautisha. Liko ambalo anatamka Mungu kwa ubaya, liko ambalo linatamkwa watu kwa ubaya, kwa maana ya ubaya aliofanya mtu. Lakini kuna mengine ambayo unafanyiwa tu mabaya, watu wameamua kukufanyia ili mradi wamekuvuruga. Lazima utaona dalili. Hili halina nguvu sana kama lenye haki la Mungu, kama lenye haki la mwanadamu. Hili ni kwamba utaona dalili, utaanza kuona vurugu vurugu kwenye vitu vyako, utaanza kuona ile spidi ya kwanza inataka kupungua, hiyo ni dalili. Utaanza kuona neema ya Mungu iliyokuwa ndani yako inaanza kufifia, hiyo ni dalili. Ukishajua hiyo, ukasimama tu kwa muda mfupi ukashughulika nalo, linapotea kwa sababu halina uhalali, halina haki, limeletwa tu na adui kwa sababu fulani. Lakini lenye haki kwa maana ya kitu kilichofanyika, kwa maana ya kitu kilichofanyia wengine kazini, sijui umefanyia wengine kwenye ndoa ama kwenye biashara zao, likatamkwa na Mungu, likatamkwa na muhusika, linakuwa na nguvu kwa sababu linaambatana na machozi na kilio cha yule aliyetendewa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Hezekia anarithi kiti cha ufalme, anapambana, anataka kuleta mabadiliko katika nchi ambayo tayari ni nchi ambayo imegubikwa na upinzani wa wafalme. Mfalme mmoja hapo anaitwa Senakeribu, mfalme wa Ashuru, alikuwa anapambana nao. Yule mfalme alikuwa anatafuta kutawala falme zote. Kwa hiyo kati ya falme ambazo alipambana nazo, alipambana na wengine akawapiga, akapambana na kina nani akawapiga, wakabaki Israeli ambayo wakati huo mfalme wao ni Hezekia. Kwa hiyo ukisoma kwenye mlango wa 18 mstari wa 30 hadi 35, hapo nyuma tu mlango wa 18 mstari wa 30 na 35, unakuta mfalme Ashuru Senakeribu akijivuna akisema, wewe Hezekia unayejidai, unafikiri wewe unaweza ukaokoka? Nimempiga fulani, nimempiga fulani, nimempiga na fulani, nikampiga na fulani. Usitegemee kwamba wewe utaokoka, kwa sababu mfalme Hezekia alikuwa amejipanga akisema ya kwamba hakika Mungu yuko upande wetu. Haijalishi wamejipanga wafalme, sababu alikusanya wafalme wengi vile vile, akatengeneza unity. Sasa wakataka kupambana naye. Kwa hiyo Hezekia anaposema mlango wa 19 ya kwamba watoto wa tayari na kuzaliwa, lakini hapana nguvu za kuwazaa, anazungumzia mawazo mema kwamba ni kiongozi anataka kuleta mabadiliko ndani ya nchi, lakini kuna upinzani wa miungu unaoongozwa na mfalme wa Senakeribu, mfalme wa Ashuru. Wapendwa wana Mungu, kati ya changamoto ulionao kwa sasa ni watu wenye ndoto, ni watu wenye maono makubwa, ni watu wenye utumishi mkubwa, lakini utumishi hauachiliwi kwa sababu tumetoka kwenye familia ambazo mmiliki wao ni Ashuru, ni Senakeribu. Anapambana akitaka kuzuia kile cha Mungu kisitokee, na tayari alishakabidhiwa milango, alishakabidhiwa majira, alishakabidhiwa familia. Kwa hiyo usitegemee kwamba una uwezo wa kutoka hapo kirahisi. That's why tuko hapa kwa ajili ya kujifunza na kuomba kila itopo leo na kwa kadri tutakavyoenda mpaka mwaka utakapoisha, na watumishi watakaoachiliwa kwa ajili ya kuja kuendelea kusema. Lengo kubwa, Mungu anataka atupe maarifa ya kutoka mahali na kwenda mahali fulani katika jina la Yesu aliye hai. Inawezekana kuna Ashuru anayepambana na wewe, ni wa familia, inawezekana. Inawezekana yuko Senakeribu anayepambana akisema ya kwamba Hawezi kupita, hawezi kuvuka, haiwezekani. Nataka nikwambie, Hezekia alisimama na Mungu. Alitukanwa, lakini akamwambia Mungu, angalia matukano yao, angalia wanavyovifanya. Mwisho wa siku Hezekia yale aliyokusudia yalizaliwa na taifa la Israeli likawa huru. Amen. Kwa hiyo usiogope vita ulionayo. Yuko Mungu ambaye anatupigania mchana na usiku. Usiogope kwa habari ya vita ya uchumi wako, usiogope kwa habari ya vita kazini, kwenye biashara, wala kwenye ndoa yako, wala changamoto nyingine ulionayo. Huyo ni Senakeribu anapambana, lakini hakuwahi kushinda. Hezekia anatushuhudia kwamba alimshinda, na baada ya kumshinda taifa la Israeli likawa huru, likaishi ndoto na maono yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Dalili ya pili, andika. Dalili ya pili ni kuona kuandamwa na roho ya uzito katika kuchukua hatua na maamuzi ya kufanya wazo jema ama kutekeleza wazo la mafanikio uliwazalo. Dalili ya pili ni kuona kuandamwa na roho ya uzito katika kuchukua hatua ama maamuzi ya kufanya wazo jema ama kutekeleza wazo la mafanikio ulilonalo. Ni kuona kuandamwa na roho ya uzito katika kuchukua hatua ama maamuzi ya kufanya wazo jema ama kutekeleza wazo la mafanikio ulilonalo. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango ni ule wa pili mstari wa 17 na wa 18. Thesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 na 18, maandiko yanasema. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 na 18. Lakini ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso, kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akatuzuia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Paulo ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye kwa historia amefanya mambo makubwa hata kuliko wanafunzi wa Yesu, hakuwa na Yesu, ila alikuja kuokoka kwenye mikono ya wanafunzi wa Yesu, akiitwa Sauli. Amefanya mambo mabaya sana, mwishowe ameokoka, ameanza kazi ya Mungu. Amefungua makanisa mengi sana, na moja wapo ya kanisa ambalo lilifungua ni kanisa linaloitwa Wathesalonike. Kwa hiyo hii barua inayoandikwa akiwaambia, lakini sisi ndugu, anaongea na watoto wake wa kiroho, kanisa la Wathesalonike, anawaambia tumefarakana nanyi. Maanake baada ya kuwahubiria wameacha mahali, akawa mchungaji anaendelea kulea. Paulo alikuwa mtume, hakuwa mchungaji. Kwa hiyo akawa anaenda huko na huko anafanya kazi ya kufungua makanisa kwa wingi. Kwa mwishowe akatafuta mara nyingi kwamba amewamisi watoto wake wa kiroho, kwa hiyo anataka kwenda kuwatembelea. Maandiko anasema ya kwamba akajitahidi mara ya kwanza kwenda kuwatembelea ikashindikana, na mara ya pili ikashindikana, na mwishowe akaamua kuandika barua kwamba jamani, watoto wetu mtuombee, msije mkafikiri tumewasusa baba yenu, sijawasusa, ila nimejitahidi kuja kwenu, maana nimepanga safari mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Habari inayoandikwa ya kwamba shetani ametuzuia ni matokeo. Naomba unisikilize kwa makini hapo, kwa sababu namalizia hapo. Ni matokeo ya utafiti wa Paulo rohoni. Hakuandika tu, ni kwamba amekuja ametafiti, manake amepanga safari, imeahirishwa mara ya kwanza haikumsumbua. Mara ya pili ilipoahirishwa ndo akatafuta, kwa nini sisogei? Kwa nini siendelei? Kwa nini nimepanga na hakuna chochote cha dharura, ila najikuta tu nimeahirisha. Alipoingia rohoni, kwa sababu Paulo alikuwa wa kiroho, akaona kwenye ulimwengu wa roho shetani ameweka beria kubwa sana kwamba hutaenda kwa Wathesalonike, acha wafe wasipate chakula cha kiroho, acha wafe wasipate maarifa.
Wewe Paulo hujui umetupa hasara mara ngapi? Tangu ulipokuja kwa Wathesalonike umetupa hasara, umeninyang'anya watu wangu, umeharibu vitu vingi. Kwa hiyo shetani akazuia, kwa sababu shetani naye mjanja, anajua mtu yeyote wa Mungu akikosa chakula cha kiroho, akipita kwenye mapito magumu, akakosa mtu wa kumtia moyo, akakosa mtu wa kumjenga, anaweza akafa kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaombea ambao Mungu amekupa mchungaji mke hapa, amekuja na watumishi wengine hapa kwa ajili ya kukulisha kiroho. Wanahitaji kuombewa ili kila itopo leo wawe na neema ya neno la maarifa na ufunuo kukusaidia, ili kama kuna mahali shetani anataka kukuhamisha, ukija hivi ni glory, ukija ibada ya Jumapili ukutane na neema ya Mungu ikuvushe mahali ambapo shetani alikusudia kukuzuia. Kwa hiyo anawaambia mniombee, kwa sababu sijawasusa, ila shetani amenizuia. Wapendwa wana wa Mungu, majira yakishavurugwa kwenye ulimwengu wa roho, shetani anapata uhalali wa kuzuia ndoto, wa kuzuia maono, wa kuzuia mipango, malengo na mikakati ya watu kwenye maisha yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema shetani amenizuia baada ya kufanya research, baada ya kukaa rohoni, baada ya kuomba, ndipo akajua ya kwamba shetani amemzuia. Tuna vitu tumevifanya vimeishia njiani, umeamua kuachia hapo. Ulikuwa unaomba kwa ajili ya jambo fulani, ndoa yako, mradi unaosikia ndani, kampuni unayosikia ndani, umeona kila kona kama vile kumenyamaza, hakuna support. Kwa hiyo umeacha ukasema hili sio la Mungu. Kumbe shetani ameamua kublock milango yote ili usiombe, kwa sababu anajua ukiomba tu njia itafunguka, ukiomba tu njia itatokea. Shetani anajua hilo. Kwa hiyo ukiona unafanya vitu kwa uzito, unaona unafanya vitu kwa uzito kiroho, unaona unafanya vitu unaandamwa na roho ya uzito, unakosa utayari, unakuwa na wazo lakini kuchukua hatua ni ngumu. Uwe na uhakika ya kwamba Mungu amekupa wazo la kukufanikisha, la mafanikio, lakini shetani ameweka beria. Ameweka beria kwa namna gani? Mlango ulishafungwa. Mlango wa majira ukishafungwa, kila wazo jema analotaka kulifanya mtu linakuwa ni gumu kulitoa moyoni, kulileta hadharani kwenye uhalisia, kwa sababu halina mahali pa kutokea. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wana wa Mungu. Nasema tuko pamoja. Paulo anasema shetani amenizuia. Amezuia. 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 Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu. Watumishi wa Mungu, praise, mko wapi? Inanena mema, inanena. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Hebu imba kwa kuchangamka, hata praise na wenyewe wapate nguvu za kuimba. Oh, inanena mema.
Mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema,
Damu inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema.
Nyanyua mikono yako juu wakati wakituongoza.
Damu ya Yesu inanena mema.
Yes. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu yenye nguvu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Damu inanena.
Damu inatutakasa.
Inatutakasa.
Inatutakasa, damu inatutakasa, damu inatutakasa.
Inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa. Nyanyua mikono yako juu. Tunakwenda kuomba kwenye eneo hili, katika hilo eneo ambalo tulikuwa tunalizungumzia, kuona vitu unavifanya kwa ugumu. Kwa hiyo tunakwenda kushughulika na vizuizi vilivyosimama vikavuruga mlango wa majira hayo kwenye ulimwengu wa roho. Mungu aingilie kati, haondoe hivyo vizuizi, haondoe mazuio, haondoe huo upinzani. Paulo anasema ya kwamba amejitahidi lakini shetani amemzuia. Inawezekana una vitu vingi vimezuiliwa ndani yako, una ndoto nzuri, una mawazo, una sijui kampuni iko ndani, una biashara kubwa iko ndani, lakini imezuiwa na tamko lililovuruga majira na nyakati kwenye familia. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti, mwana mpendo wa Mungu, sema Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neno lako ambalo umesema na mimi jioni ya leo, nami nimeelewa kama ilivyotokea kwa mfalme Hezekia ya kwamba watoto walikuwa tayari na kuzaliwa, lakini hapakuwa na nguvu za kuwazaa. Ndivyo ilivyo na mimi. Ee Bwana Yesu, viko vitu vingi ambavyo Baba umenipa ndani yangu, lakini vimezuiwa katika ulimwengu wa roho. Shetani amezuia, amepambana hao watoto wasizaliwe, amepambana hayo maono yasizaliwe, amepambana hiyo ndoa isizaliwe, amepambana hiyo kazi isizaliwe, amepambana huo uchumi usizae.
Jioni ya leo, sema jioni ya leo, inawezekana ni damu zilizomwagika, inawezekana ni matambiko yaliyoinuliwa kwenye familia, inawezekana ni maneno tuliyotamkiwa na wewe na watu kutokana na uovu ulioinuliwa kwenye familia. Sema jioni ya leo, jioni ya leo ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Chochote ambacho alikosea babu, alikosea bibi, alikosea shangazi, alikosea mjomba, alikosea baba, alikosea mama, sema nakitubia jioni ya leo, jioni ya leo. Inaomba rehema, inaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rehemu ye Bwana, rehemu ye Bwana juu ya hayo maono, rehemu ye Bwana juu ya hivyo vizuizi vinavyozuia. Achilia rehema, achilia rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia rehema. Endelea kumwambia jioni ya leo, Baba yetu na Mungu wetu, tumesimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Kuna vitu vingi vimekwamisha utumishi wangu, vimekwamisha maono yangu, vimekwamisha ndoto zangu, vimekwamisha malengo yangu, vimekwamisha mipango yangu, vimekwamisha makusudi yako ndani yangu. Sio wewe. Kumbe Baba, nilipoteza Edeni ndani ya maisha yangu, nimepoteza umilele ndani ya maisha yangu. Ndiyo maana kuna aina ya vita ambavyo adui anavitumia kuzuia vitu vyetu. Jioni ya leo tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema. Pale shetani alipopata uhalali wa kuzuia, pale shetani alipopata uhalali kupitia uovu, kupitia unyang'anyi, kupitia dhuluma zilizofanywa na wazazi wetu. Wengine waliharibu ndoa za watu, wengine walinyang'anya wengine wake zao, waume zao, wengine waliharibu watoto wa watu waliposoma wakapata elimu kabla ya kazi, Wakawaloga wakafa. Yesu, tunaomba rehema, maana tumeangukia kwenye hiyo adhabu, tumeangukia kwenye hiyo vita. Wana Mbezi Luis, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Yesu, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe unayeponya, unayerehemu. Kwa jina la Yesu, endelea usinyamaze, endelea usinyamaze. Mwambie Baba kwa ajili ya upinzani unaouona, kwa ajili ya mkwamo unaouona, kwa ajili ya uzito unaouona. Yesu mwana wa Mungu, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Wewe ngao yetu, wewe kimbilio, wewe msaada, wewe nguvu yetu.
Tunaomba rehema zako Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako Mtakatifu. Watoto wa Mbezi Luis tumekusanyika jioni, tumesimama mbele ya madhabahu Baba, tunaomba rehema. Angalia Baba, kila mmoja anakulilia kwa namna yake, kila mmoja anaongea kwa namna yake, kila mmoja anasema kwa namna yake. Baba, wewe ni baba yetu. Angalia vurugu kwenye biashara zetu, ofisini kwetu, kwenye ndoa zetu. Angalia vurugu kwenye mahusiano. Tumekuwa watu wa kudanganywa, tumekuwa watu wa kuumizwa. Angalia ndoa zetu hazina amani ya kutosha. Sio kwa sababu hatuna waume, sio kwa sababu hatuna wake, tunao, lakini Baba, Edeni tumenyang'anywa, Edeni tumenyang'anywa umilele kwenye hiyo ndoa, tumenyang'anywa paradiso, tumenyang'anywa uwepo wako kwenye hizo ndoa. Hakuna utulivu, hakuna amani. E Bwana, tumesoma lakini hakuna mafanikio ya kusoma. Elimu zetu zimekuwa kama mzigo, zimekuwa kama hasara.
Jioni ya leo tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia damu yako, achilia damu yako. Ponye ule mama, ponye ule baba, ponye ule kaka, ponye ule dada, ponya madhabahu ya Mbezi Luis. Tunapoiachilia damu yako, tunapoiachilia, ponya utumishi wangu, ponya utumishi wangu. Nimekwama, nimezuilika, siendi kwa spidi, wengine wamefika mbali, lakini bado niko ninatambaa, niko ninasogea kwa shida. Yesu,
Ingilia kati Baba, ingilia kati Baba, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Sikia machozi ya watoto wako, sikia kilio, sikia kilio. Angalia machozi ya udada, angalia machozi ya mama, angalia kilio cha ubaba, angalia huyu mtumishi anatafakari utumishi wake, anaona namna ambavyo Bwana ameenda slow, ameenda taratibu, wengine wanakimbia, lakini hata sisi hatujaanza kutambaa. Wengine wako spidi ya mbali, lakini bado sisi hatujaweza kutambaa.
Yesu, tunaomba rehema. Ulitupa ukuhani kwenye familia, ulitupa ulawi kwenye familia, wakachezea ulawi, wakachezea ukuhani. Yesu,
Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu yako inaonena mema, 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 katika jina la Yesu. Rabashata, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Nataka tusimame na damu Yesu kuondoa kila zuio. Ikiwa Mungu amesikia toba, tupeleke damu kuondoa kila zuio lililo kwenye utumishi wetu, lililoko kwenye ndoa zetu, lililoko kwenye mahusiano, lililoko kwenye utumishi, lililoko kwenye ndoto na maono.
Sema Bwana Yesu. Ongeza sauti, Bwana Yesu. Tena Bwana Yesu. Hebu ita kwa sauti, Bwana Yesu. Ongeza sauti, Bwana Yesu. Jioni ya leo, ikiwa Baba umeachilia msamaha, damu yako inaonena mema, ninaipeleka kwenye lango la ardhi, kwenye lango la mbingu, kwenye lango la majira. Kila matamko yanayozuia Kustawi, kuongezeka, kufanikiwa, kuzaa, kuzaa kwenye uchumi, uzao kwenye ndoa, uzao kwenye mahusiano, uzao kwenye elimu, uzao kwenye kazi, uzao kwenye biashara. Sema hivyo vizuizi, sema naviondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vizuizi vya uchawi, vya matamko ninaviondoa kwa damu ya Yesu. Vizuizi vya laana naviondoa kwa damu ya Yesu. Vizuizi vya hasara ninaviondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaviondoa. Inua mikono yako juu, naviondoa, naviondoa, tamka, naviondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya, endelea, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, endelea, ondoa, ondoa. Upako umeachiliwa kwenye madhabahu, upako umeachiliwa kwenye madhabahu. Tumia huo upako, tumia huo upako, tumia huo upako. Ondoa kizuizi, ondoa kizuizi, ondoa kizuizi chochote ambacho kimekaa kwenye ulimwengu wa roho. Riposiki rikosata ropopopopopo ripopopopo ripopopopopo rikokokoria. Tumechoka kulia, kizuizi cha kulia, kizuizi cha huzuni, kizuizi cha huzuni, kizuizi cha kulia, kizuizi cha huzuni tunakiondoa, cha mauti tunakiondoa, cha mapoza tunakiondoa, kizuizi cha uchungu, kizuizi cha mateso tunaondoa, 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 tunaondoa. Ondoa, ondoa, maanisha, peleka damu ya Yesu, peleka, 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 peleka mapepo yanayozuia, mapepo yanayozuia. Tunamimina damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu. Hivyo vizuizi vya laana, vizuizi vya hasara, vizuizi vya mapoza, roho ya uharibifu, chuma ulete na vitu vingine, mapoza yatoke, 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 yatoke. Peleka, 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 peleka damu ya Yesu, maanisha, peleka, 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 peleka.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Orikanoria basakata, hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako tunaipeleka e Bwana, tunaipeleka e Bwana, kila mahali ambapo adui ameinua kizuizi cha namna yote ile iwayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, ingilia kati na nguvu zako. Yesu, ingilia kati na uweza wako. Yesu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Kandoria basakatarabosi, katika jina la Yesu. Karabosi kiki kandoria bosi kiki ka oria bosandoria katarabosi Yesa kanoria basaka. Ingilia kati na nguvu zako, ingilia kati na hiyo damu yako Yesu, hiyo damu pekee, hiyo damu pekee, mwamuzi wa haki, hiyo damu yako pekee ingilie kati ya Bwana kwenye kila udhaifu katikati ya watoto wako, ingilie kati ya Bwana kwenye kazi hizo walikokwama, kwenye biashara walikokwama, kwenye kilimo walikokwama, kwenye uchumi walikokwama, kwenye ndoa walikokwama. Yesu, ingilia kati, ingilia kati ya Bwana na nguvu zako tena, ingilia kati ya Bwana hao watoto ambao wanatakiwa kuzaliwa, hicho kizazi kipya kinachotakiwa kuzaliwa. E Bwana, weka nguvu ya kuzaliwa kwa damu ya Yesu. Arabosikiki kandoria basaka ka. Yesu, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji mkono wako, tusaidie. Kama ni kwenye kazi, e Bwana, nguvu yako tena, nguvu yako tena, hiyo nguvu yako tena. Hata vinavyozaliwa visizaliwe dhaifu. Kama ni kwenye biashara visizaliwe dhaifu. Hata kama ni kwenye ndoa visizaliwe dhaifu. Kama ni kwenye elimu visizaliwe dhaifu. Kandoria basaka eri kandoria basaka.
Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati kuzaa jambo jipya. Ingilia kati e Bwana, kama ulimsaidia Hezekia. E Mungu, ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, zile nguvu za kina Sankeribu katika jina la Yesu zisiwe na nafasi katikati ya madhabahu hii, zisiwe na nafasi katikati ya watoto wako hawa uliowaita kwa wakati na kwa majira haya, uliowasimamisha kwa wakati na kwa majira haya. E Bwana, uliye peke yako, uliye peke yako, uwezaye kusikia, uwezaye kujibu, ambaye hujawahi kuchelewa, ndio ambaye ninaomba e Bwana ukasimame kwa wakati na majira haya kwa damu ya Yesu. Kila majira yaliyozuiliwa, kila majira yaliyozuiliwa, Yesu, damu yako ikayafungue, damu yako ikayafungue, damu yako ikayafungue, damu yako Yesu ikayafungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mjilie tena mtoto wako huyu na nguvu zako, mjilie tena Bwana na uweza wako, mjilie tena Bwana na mamlaka yako, mjilie tena Bwana na heshima yako, mjilie tena Bwana na uaminifu wako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu peke yako, hapana mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye uweza, hapana mwingine kama wewe. Kwa damu ya Yesu, kila vita na vizuizi vyovyote ambavyo adui anainua kwa ajili ya mtoto wako aliyeko hapa, damu ya Yesu ingilie kati, damu ya Yesu ingilie kati kwenye hiyo ndoa, ingilie kati kwenye hiyo biashara, ingilie kati kwenye hiyo elimu yake na watoto wake, ingilie kati. Kwa damu ya Yesu ninavunja kila ukomo waliowekewa, kila ukomo wa kielimu waliowekewa kwa damu ya Yesu. Na hao ambao wamepata elimu lakini elimu imefungwa, haiwezi kuwasaidia, Yesu ingilia kati. Damu yako, kwa damu ya Yesu iondoe kila vizuizi, iondoe hivyo vizuizi, iondoe huo mkwamo, iondoe. Ndio, ndio, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kuondoa kila kizuizi, kuondoa kila kizuizi, kuondoa kila ukwamo kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwa damu ya Yesu kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, kwenye ndoa yako, kwa uzao wako, kwa familia yako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila kizuizi juu ya madhabahu hii, hiyo damu ya Yesu ipite. Kila kizuizi kwenye malango ya madhabahu hii, malango ya kanisa hili, malango ya usharika huu, malango ya Mbezi Luis, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, kufanya vita kila eneo, kufanya vita kila eneo, kufanya vita kila eneo kwa damu ya Yesu Kristo. Damu yako Yesu isimame kuwa mtetezi, damu yako Yesu isimame kutusaidia, na damu yako Yesu isimame pekee. Ndio pekee tunayoiamini, ndio damu tunayoitegemea. Hatuna silaha nyingine zaidi ya damu yako. Ni damu yako iliyoshinda, ni damu yako pekee inayoshinda kila kitu. Hiyo damu yako Yesu isimame kwa wakati na kwa majira haya. Hiyo damu yako Yesu isimame kwa wakati na majira haya mapya, kuachilia kila ambacho adui alikuwa amefunga kifunguliwe na kuwa huru kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jesus. Chukua sadaka yako mtu wa Mungu.